On whether there is a prima facie case which has been established. Upon anxious consideration of all the evidence and the applicable law, this court finds that the prosecution has failed to establish a prima facie case against the accused person in respect to all the three counts. The prosecution has not demonstrated publication by the accused person, falsity, knowledge or reckless disregard of truth, or it has established or nor has it established the provision of telecommunication services without a license. What emerges is at best suspicion and a conjecture which was held in Sawe versus Republic, which cannot form the basis of a criminal conviction. Therefore, pursuant to section 210 of the Criminal Procedure Code, this court finds that the accused person, Nuru Okanga Maloba, has no case to answer, is hereby acquitted of all the three counts and shall be set free forthwith unless lawfully held.
Most obliged, Your Honor. Your Honor, we welcome the wise ruling of this honorable court, which affirms the principles of fairness, justice, and due process. Your Honor, we appreciate the court's careful consideration of the facts and the law in upholding the rights of the accused person, one Mr. Nuru Okanga. And Your Honor, may God bless you always for upholding the rule of law. Thank you. At least, Your Honor, we will go home and sleep. We've been praying for Nuru Okanga because we didn't know what could come next. Thank you, Your Honor. Because he's now a free man suffering from winner fatigue.
Yes. The year started well.
Asanteni sana my senior counsel kiongozwa na incoming governor 2027 hii Nairobi. Mimi nakuheshimu mheshimiwa, na watu wote wangekuwa na idea kama yangu, hata upo nindangesimama hapa Nairobi, wangekuachia. Kwa nini niseme hivyo? Wakati nimekuwa nyumbani tangu Raila aende, nimekuwa nyumbani, nikapigia babu simu nikamwambia kesi yangu imefika na sina fare. Babu akaniwekea 10,000. Nimeingia jana jioni kwa mikono ya Babu Owino. Kama sio babu, pengine ningetolewa warrant, ningekuwa nyumbani. So babu, umesimama na mimi, zile vitu umenifanyia hata ndugu yangu hawezi nifanyia. Na pia hii kesi kama ungechukua ma senior counsel ukuwe msimamizi wao, ningefungwa. But hiyo akili uko nayo, Mungu akuongezea akili ingine. Utakapokuwa gavana wa hii Nairobi, naomba nikuwe advisor wako kidogo kidogo.
Asante kabisa.
So mimi sitaongea mingi. I'm very happy. Today I'm very happy. Let me speak English today. I'm very happy. Niko na furaha chungu mzima kwa sababu nimeachiliwa huru. Sasa leo naenda kufocus on education na leo pia naenda kupiga mechi sawa sawa. Nimekuwa muda sipigi mechi kwa sababu nakumbuka mambo ya koti na nisumbua akili kidogo.